Wasiwasi. Tena namba 1 nyie kwa kudai advance. Ufundi bwana kazi kama kazi nyingine. Kama mafundi ya mwezi kazi wacheni mwingine. Inafikia kipindi mtu unashindwa kuvumilia. Unaacha shughuli zako ati fundi unamsimamia. Sababu unaogopa fundi asije akakuibia. Kwa kuanza tuanzie na hao mafundi wa ujenzi. Ni wezi wana stali mpya kuiba siku hizi. Wakati wa ujenzi unajua wanachotifanyia mfuko mmoja wa simenti. Matofali mpaka 90 wanatifyatuia. Mafundi TV na redio jinsi mnavyotiibia, mnang'oa vitu vivyo vya zamani mnatibambikia. Wenye magari kama leo fundi mwe mnaujua. Unaweza kwenda gereji unaambiwa honi yako imeungua. Sababu ndio unachelewa wala unachokitambua. Huwezi kukataa ukisema injini wanaifungua. Fundi fulani na wewe usiniletee maenge yako. Feni langu limepona unajipepea na mke wako. Usione niko kimya, mtoto wako anipa taarifa. Tabia zenu hapa kwa kweli zinasikitisha. Na nyie mnatesa sana watu wazee. Kwa sisi vijana, tinagombana, afu tinatukanana. Vikintibwa ngosi ngumi tinadundana.
Fundi mkweli ni kinyozi, sababu kichwa chako humwachi na ana sifa zake nyingi, tegemeo kubwa kimsingi. Fundi kinyozi, kinyozi, sababu kichwa chako humwachi na ana sifa zake nyingi, tegemeo kubwa kimsingi. Fundi kinyozi.
Kila kitu shalipia, umesikia fundi mimi bandidu. Hapa ni uaminifu, la sivyo utazusha beef. Au labda ni amezea, hapana, usinipotezee muda, kwa maana sanii MJ waongee ndio ustuke, issue ni kubwa. Hesabu idadi ya kazi deals ulizofanya, umetatua shida ngapi kwa malipo bado mianya. Ishinde nafsi, shida zishi, tumeelewana. Hutapelwa vijisenti sijui vifaa, hauna maana, usijitwishe lawama. Haujazaliwa ili utabike, basi jua cha kufanya yenye maana ujihusishe, uyatimize majukumu, sijiumize kwa tamaa, ikawa karau kanywa sumu, au kawajibike kwenye vitengo maalum, huko anauma kushikashika, si mtu wa tamaa, sijui utafyumu. Ufundi ni kipaji, mimi ni fit na rap kigumu, Master Jelly city mic size natoka nje ya room.
Fundi mkweli ni kinyozi, sababu kichwa chako humwachi na ana sifa zake nyingi, tegemeo kubwa kimsingi. Fundi kinyozi, kinyozi, sababu kichwa chako humwachi na ana sifa zake nyingi, tegemeo kubwa kimsingi. Fundi kinyozi.
Mafundi wote tulieni, sikizeni kwa makini. Fundi ni fundi wa mjini, baba hata kijijini. Tatizo kwenye kazi ni wasumbufu, hamko makini. Twajua mafundi wengi tu hapo ni parapanda. Nije nini fundi? Mama njoo kesho kutwa. Ukaona hivyo tayari hapo kazi ishigonga ukuta. Hela kaila kazi hapo shinda kumalizia. Anaacha saidizi kazi baba hapo anatuharibia. Kinachofuata hapo ofisi tu ni kuikimbia. Kazi zenu nyesi mnaelewa za kujiajiri. Wateja mkiwaboronga nyie hapa msitakosa dili. Alafu cha kushangaza fundi ana wake wawili. Yaani miaka yote nyie hapo nyie mtaishi kwa utapeli. Hivi hamjisikia aibu kutokana mbele ya mke wako eh? Hapo na shida nini baba mbele ya watoto wako? Jibu lake ni kwamba wewe uthamini kazi yako. Wateja mkiamkimbia mwanza kuruka na waganga. Siku zinakwenda huku mnatepelewa na waganga. Ndio maana kumbe nyie hamupendi mzee Mandoro. Mkamfanya kazi lazima nyie ametoe kasoro. Namesikia tu mtaani nyie mkiwa mnalalamika. Mzee Mandoro ukimfanya kazi bana mwenyewe utachoka. Kutwa nzima nyumbani pale tu nkubatuka. Nyie semeni we lakini jirekebisheni.
Fundi mkweli ni kinyozi, sababu kichwa chako humwachi na ana sifa zake